Sajili timu nyingine. Sasa kipindi kile Insta tulikuwa tuna kibunda kweli kweli. Miongoni mwa players walikuwa wanalipwa vizuri Insta, uongo bana?
Sahihi kabisa.
Alikuwa Anderson Chawaka. Mimi nakwenda posho kile naona ilikuwa posho labda shilingi ngapi ilikuwa mechi?
Posho moja iko kwa 500,000. Mechi moja.
Timu zenu za zamani ilikuwa shilingi ngapi?
Zamani timu kwa tunagawa laki.
Sisi tukapandisha standard ya posho kwenye Insta ilikuwa 500 mtu anaokota. Sisi ilikuwa Insta 500 nakuja anacheza anaondoka, sio mechi zote. Sisi ndio timu ya kwanza kwenye ndoo tulipata udhamini wa shilingi milioni 10. Yaani mtu alitugea 10 million kwa ajili ya kuendesha tu timu. Kwa hiyo tulikuwa tunalipa vizuri. Sasa nimekutana naye leo bwana na amekuwa man of the match na leo. Yaani Anderson Chawaka niliyomwacha miaka 6 iliyopita kwenye ndondo, leo tena nimemkuta moto ule ule na amekuwa man of the match.
Anaendelea alipoishia.
Sasa ana biashara yake bwana, ameniuzia hapa. Shilingi ngapi nauzwa hii?
20,000.
20,000. Mimi nitainua hii kwa shilingi 100,000 kama sehemu ya kusupport biashara ya ndugu yangu Chawaka.
Shukrani.
Sasa upande ligi kuu ni upande wewe kila siku uko hapa tu kwenye maharage.
Ndio maana nakwambia mimi mana riziki mantasha. Yaani tunapambana hadi kufika kule. Tunapenda kufika kule, lakini Mungu hajatuwezesha.
Basi tuseme inshallah riziki kama ipo itakuja tu.
Inshallah. Inshallah.
Basi sawa baba.
Shukrani.
Sajili timu nyingine. Sasa kipindi kile Insta tulikuwa tuna kibunda kweli kweli. Miongoni mwa players walikuwa wanalipwa vizuri Insta, uongo bana?
Sahihi kabisa.
Alikuwa Anderson Chawaka. Mimi nakwenda posho kile naona ilikuwa posho labda shilingi ngapi ilikuwa mechi?
Posho moja iko kwa 500,000. Mechi moja.
Timu zenu za zamani ilikuwa shilingi ngapi?
Zamani timu kwa tunagawa laki.
Sisi tukapandisha standard ya posho kwenye Insta ilikuwa 500 mtu anaokota. Sisi ilikuwa Insta 500 nakuja anacheza anaondoka, sio mechi zote. Sisi ndio timu ya kwanza kwenye ndoo tulipata udhamini wa shilingi milioni 10. Yaani mtu alitugea 10 million kwa ajili ya kuendesha tu timu. Kwa hiyo tulikuwa tunalipa vizuri. Sasa nimekutana naye leo bwana na amekuwa man of the match na leo. Yaani Anderson Chawaka niliyomwacha miaka 6 iliyopita kwenye ndondo, leo tena nimemkuta moto ule ule na amekuwa man of the match.
Anaendelea alipoishia.
Sasa ana biashara yake bwana, ameniuzia hapa. Shilingi ngapi nauzwa hii?
20,000.
20,000. Mimi nitainua hii kwa shilingi 100,000 kama sehemu ya kusupport biashara ya ndugu yangu Chawaka.
Shukrani.
Sasa upande ligi kuu ni upande wewe kila siku uko hapa tu kwenye maharage.
Ndio maana nakwambia mimi mana riziki mantasha. Yaani tunapambana hadi kufika kule. Tunapenda kufika kule, lakini Mungu hajatuwezesha.
Basi tuseme inshallah riziki kama ipo itakuja tu.
Inshallah. Inshallah.
Basi sawa baba.
Shukrani.
Sajili timu nyingine. Sasa kipindi kile Insta tulikuwa tuna kibunda kweli kweli. Miongoni mwa players walikuwa wanalipwa vizuri Insta, uongo bana?
Sahihi kabisa.
Alikuwa Anderson Chawaka. Mimi nakwenda posho kile naona ilikuwa posho labda shilingi ngapi ilikuwa mechi?
Posho moja iko kwa 500,000. Mechi moja.
Timu zenu za zamani ilikuwa shilingi ngapi?
Zamani timu kwa tunagawa laki.
Sisi tukapandisha standard ya posho kwenye Insta ilikuwa 500 mtu anaokota. Sisi ilikuwa Insta 500 nakuja anacheza anaondoka, sio mechi zote. Sisi ndio timu ya kwanza kwenye ndoo tulipata udhamini wa shilingi milioni 10. Yaani mtu alitugea 10 million kwa ajili ya kuendesha tu timu. Kwa hiyo tulikuwa tunalipa vizuri. Sasa nimekutana naye leo bwana na amekuwa man of the match na leo. Yaani Anderson Chawaka niliyomwacha miaka 6 iliyopita kwenye ndondo, leo tena nimemkuta moto ule ule na amekuwa man of the match.
Anaendelea alipoishia.
Sasa ana biashara yake bwana, ameniuzia hapa. Shilingi ngapi nauzwa hii?
20,000.
20,000. Mimi nitainua hii kwa shilingi 100,000 kama sehemu ya kusupport biashara ya ndugu yangu Chawaka.
Shukrani.
Sasa upande ligi kuu ni upande wewe kila siku uko hapa tu kwenye maharage.
Ndio maana nakwambia mimi mana riziki mantasha. Yaani tunapambana hadi kufika kule. Tunapenda kufika kule, lakini Mungu hajatuwezesha.
Basi tuseme inshallah riziki kama ipo itakuja tu.
Inshallah. Inshallah.
Basi sawa baba.
Shukrani.
Sajili timu nyingine. Sasa kipindi kile Insta tulikuwa tuna kibunda kweli kweli. Miongoni mwa players walikuwa wanalipwa vizuri Insta, uongo bana?
Sahihi kabisa.
Alikuwa Anderson Chawaka. Mimi nakwenda posho kile naona ilikuwa posho labda shilingi ngapi ilikuwa mechi?
Posho moja iko kwa 500,000. Mechi moja.
Timu zenu za zamani ilikuwa shilingi ngapi?
Zamani timu kwa tunagawa laki.
Sisi tukapandisha standard ya posho kwenye Insta ilikuwa 500 mtu anaokota. Sisi ilikuwa Insta 500 nakuja anacheza anaondoka, sio mechi zote. Sisi ndio timu ya kwanza kwenye ndoo tulipata udhamini wa shilingi milioni 10. Yaani mtu alitugea 10 million kwa ajili ya kuendesha tu timu. Kwa hiyo tulikuwa tunalipa vizuri. Sasa nimekutana naye leo bwana na amekuwa man of the match na leo. Yaani Anderson Chawaka niliyomwacha miaka 6 iliyopita kwenye ndondo, leo tena nimemkuta moto ule ule na amekuwa man of the match.
Anaendelea alipoishia.
Sasa ana biashara yake bwana, ameniuzia hapa. Shilingi ngapi nauzwa hii?
20,000.
20,000. Mimi nitainua hii kwa shilingi 100,000 kama sehemu ya kusupport biashara ya ndugu yangu Chawaka.
Shukrani.
Sasa upande ligi kuu ni upande wewe kila siku uko hapa tu kwenye maharage.
Ndio maana nakwambia mimi mana riziki mantasha. Yaani tunapambana hadi kufika kule. Tunapenda kufika kule, lakini Mungu hajatuwezesha.
Basi tuseme inshallah riziki kama ipo itakuja tu.
Inshallah. Inshallah.
Basi sawa baba.
Shukrani.
Sajili timu nyingine. Sasa kipindi kile Insta tulikuwa tuna kibunda kweli kweli. Miongoni mwa players walikuwa wanalipwa vizuri Insta, uongo bana?
Sahihi kabisa.
Alikuwa Anderson Chawaka. Mimi nakwenda posho kile naona ilikuwa posho labda shilingi ngapi ilikuwa mechi?
Posho moja iko kwa 500,000. Mechi moja.
Timu zenu za zamani ilikuwa shilingi ngapi?
Zamani timu kwa tunagawa laki.
Sisi tukapandisha standard ya posho kwenye Insta ilikuwa 500 mtu anaokota. Sisi ilikuwa Insta 500 nakuja anacheza anaondoka, sio mechi zote. Sisi ndio timu ya kwanza kwenye ndoo tulipata udhamini wa shilingi milioni 10. Yaani mtu alitugea 10 million kwa ajili ya kuendesha tu timu. Kwa hiyo tulikuwa tunalipa vizuri. Sasa nimekutana naye leo bwana na amekuwa man of the match na leo. Yaani Anderson Chawaka niliyomwacha miaka 6 iliyopita kwenye ndondo, leo tena nimemkuta moto ule ule na amekuwa man of the match.
Anaendelea alipoishia.
Sasa ana biashara yake bwana, ameniuzia hapa. Shilingi ngapi nauzwa hii?
20,000.
20,000. Mimi nitainua hii kwa shilingi 100,000 kama sehemu ya kusupport biashara ya ndugu yangu Chawaka.
Shukrani.
Sasa upande ligi kuu ni upande wewe kila siku uko hapa tu kwenye maharage.
Ndio maana nakwambia mimi mana riziki mantasha. Yaani tunapambana hadi kufika kule. Tunapenda kufika kule, lakini Mungu hajatuwezesha.
Basi tuseme inshallah riziki kama ipo itakuja tu.
Inshallah. Inshallah.
Basi sawa basi.
Shukrani.
Sajili timu nyingine. Sasa kipindi kile Insta tulikuwa tuna kibunda kweli kweli. Miongoni mwa players walikuwa wanalipwa vizuri Insta, uongo bana?
Sahihi kabisa.
Alikuwa Anderson Chawaka. Mimi nakwenda posho kile naona ilikuwa posho labda shilingi ngapi ilikuwa mechi?
Posho moja iko kwa 500,000. Mechi moja.
Timu zenu za zamani ilikuwa shilingi ngapi?
Zamani timu kwa tunagawa laki.
Sisi tukapandisha standard ya posho kwenye Insta ilikuwa 500 mtu anaokota. Sisi ilikuwa Insta 500 nakuja anacheza anaondoka, sio mechi zote. Sisi ndio timu ya kwanza kwenye ndoo tulipata udhamini wa shilingi milioni 10. Yaani mtu alitugea 10 million kwa ajili ya kuendesha tu timu. Kwa hiyo tulikuwa tunalipa vizuri. Sasa nimekutana naye leo bwana na amekuwa man of the match na leo. Yaani Anderson Chawaka niliyomwacha miaka 6 iliyopita kwenye ndondo, leo tena nimemkuta moto ule ule na amekuwa man of the match.
Anaendelea alipoishia.
Sasa ana biashara yake bwana, ameniuzia hapa. Shilingi ngapi nauzwa hii?
20,000.
20,000. Mimi nitainua hii kwa shilingi 100,000 kama sehemu ya kusupport biashara ya ndugu yangu Chawaka.
Shukrani.
Sasa upande ligi kuu ni upande wewe kila siku uko hapa tu kwenye maharage.
Ndio maana nakwambia mimi mana riziki mantasha. Yaani tunapambana hadi kufika kule. Tunapenda kufika kule, lakini Mungu hajatuwezesha.
Basi tuseme inshallah riziki kama ipo itakuja tu.
Inshallah. Inshallah.
Basi sawa basi.
Shukrani.
Sajili timu nyingine. Sasa kipindi kile Insta tulikuwa tuna kibunda kweli kweli. Miongoni mwa players walikuwa wanalipwa vizuri Insta, uongo bana?
Sahihi kabisa.
Alikuwa Anderson Chawaka. Mimi nakwenda posho kile naona ilikuwa posho labda shilingi ngapi ilikuwa mechi?
Posho moja iko kwa 500,000. Mechi moja.
Timu zenu za zamani ilikuwa shilingi ngapi?
Zamani timu kwa tunagawa laki.
Sisi tukapandisha standard ya posho kwenye Insta ilikuwa 500 mtu anaokota. Sisi ilikuwa Insta 500 nakuja anacheza anaondoka, sio mechi zote. Sisi ndio timu ya kwanza kwenye ndoo tulipata udhamini wa shilingi milioni 10. Yaani mtu alitugea 10 million kwa ajili ya kuendesha tu timu. Kwa hiyo tulikuwa tunalipa vizuri. Sasa nimekutana naye leo bwana na amekuwa man of the match na leo. Yaani Anderson Chawaka niliyomwacha miaka 6 iliyopita kwenye ndondo, leo tena nimemkuta moto ule ule na amekuwa man of the match.
Anaendelea alipoishia.
Sasa ana biashara yake bwana, ameniuzia hapa. Shilingi ngapi nauzwa hii?
20,000.
20,000. Mimi nitainua hii kwa shilingi 100,000 kama sehemu ya kusupport biashara ya ndugu yangu Chawaka.
Shukrani.
Sasa upande ligi kuu ni upande wewe kila siku uko hapa tu kwenye maharage.
Ndio maana nakwambia mimi mana riziki mantasha. Yaani tunapambana hadi kufika kule. Tunapenda kufika kule, lakini Mungu hajatuwezesha.
Basi tuseme inshallah riziki kama ipo itakuja tu.
Inshallah. Inshallah.
Basi sawa basi.
Shukrani.